يقول الراوي: فوالله لا أنسى زينب بنت علي وهي تندب أخاها وتنادي بصوت حزين وقلب حسين مزمل بالدماء مقطع الأعضاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Muharram tutakuwa na mambo muhimu ambayo yatatueleza kwa nini mapambano haya kati ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na Makuraishi bado yanaendelea mpaka siku ya Kiyama na hayatasimama. Tuliona katika miaka 23 ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama namna gani Mtume alipigwa vita na Makureishi na watu wa Makka na Waarabu kwa ujumla, na matokeo ya ushindi wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika mapambano yake ya kuleta haki na kuitokomeza batili yaliweza kuvunja nguvu za Makureishi na nguvu za Waarabu, ingawa nguvu hizi ziliweza kusimama tena baada ya kifo cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na nguvu hizo ingawa hazikuweza kuuangamiza Uislamu, Uislamu uliendelea kubakia, lakini ulipata majeraha makubwa sana. Tulieleza katika darasa na hotuba zilizopita kwamba jeraha la kwanza lililopata Uislamu lilikuwa ni mkusanyiko wa Saqifa Bani Saida, mkusanyiko wa mapinduzi ambayo yalipindua maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kumteua khalifa ambaye alikubaliwa na baadhi ya Waarabu na kumkataa khalifa ambaye aliteuliwa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi Thaqalain ambayo ilisema wazi, inni tarikum fikum thaqalain au khalifatain, nimekuachieni vizito viwili au nimekuachieni makhalifa wawili kuwafata kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu. Kisha akasema ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di, mkishikamana navyo hivi hamtopotea baada yangu mimi. Na ile riwaya maarufu ya Ghadir Khum, aliposimama katika viunga vya Ghadir Khum katika maji ya sehemu inaitwa Ghadir ambayo iko baina ya Makka na Madina. Maanake kuna baadhi ya Waislamu kwa kasumba zilivyokuwa ni kubwa, ukimwambia Mtume alisimama katika Ghadir Khum anadhani neno Ghadir Khum ni neno la Kihindi au la Kiirani, na kwamba Mtume alisimama labda India au Irani, hakusimama katika bara Arabu baina ya Makka na Madina. Kwa hivyo kasumba hizi tunawaachia wenyewe, lakini Ghadir Khum itabakia kuwa ni sehemu hiyo. Khum ni sehemu baina ya Makka na Madina ambayo Mtume alisimama na akamtangaza Imamu Ali alayhi salam kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye awe wali wa amri yake. Vita vinavyoendelea mpaka leo ni kwa baadhi ya watu ambao ni wafuasi na vibaraka wa Bani Umayya na vibaraka wa wale wale wanafiki waliompiga vita mtukufu Mtume katika Makka na Madina, na wakaendelea kumpiga vita Mtume baada ya kufa kwake, na wanaendelea kumpiga vita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kizazi chake mpaka leo hii ambao tunaishi tunayaona na tunaona vita hivyo vinavyoendelea dhidi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na Uislamu kwa ujumla. Kwa hivyo neno wali, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, tumewasikia wengi wakiviendeleza vita hivi dhidi ya Mtume na vita hivi dhidi ya Uislamu kwa kulipinga neno wali lisiwe kwa maana ya khalifa. Wamekuja wengi katika magazeti wanaoandika, katika vitabu wanavyoandika, katika hotuba zao za Ijumaa, katika hizi social media, katika vikundi vya WhatsApp. Wako wengi ambao huleta ufidhuli wa kinafiki wakikataa kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, wali, neno wali eti halina maana ya kiongozi, lakini neno hilo hilo akilitumia Abubakari, akilitumia Umari, huwa lina maana ya kiongozi. Sasa hatujui wana akili gani hawa wafuasi wa Bani Umayya na maadui wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakuja kuthibitisha katika hadithi ya Sahihi Muslim na hadithi ya Sahihi al-Bukhari ambayo Umar bin al-Khattab anasema alipokufa Mtume, kana Abu Bakar waliyu Rasulillah, Abu Bakar alikuwa ndiye wali wa mtukufu Mtume, akitumia neno wali kwa maana ya Kiongozi na mrithi wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na yeye akasema falamma tawaffa Allahu Aba Bakarin, alipomfisha Mwenyezi Mungu Abu Bakari, kuntu waliyu rasulillahi wa wali Abi Bakari, nilikuwa mimi ni mrithi wa Mtume na mrithi wa Abi Bakarin. Lakini aliposema Mtume alastu bikum aula bikum min anfusikum, sikuwa nyinyi mimi ni bora, ni kiongozi bora kwenu, ni mwenye dhamana bora. Manake hiyo ndio hakimia ya Mtume, anaeleza authority yake mbele ya Waislamu. Wakasema bala, kisha akasema man kuntu maulahu, ambaye mimi ni bwana wake, ambaye mimi ni kiongozi wake, ambaye mimi ni bora kuliko nafsi yake, basi Ali atakuwa hivyo hivyo na yeye. Anamtangaza wazi wazi kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtukufu Mtume. Lakini neno hilo hilo akilitumia Mtume anaambiwa lina maana nyingine, lakini akilitumia Abubakar na Umari linakuwa na maana ya kiongozi. Kwa hivyo ndio tunawaambia kaifa tahkumun, mnahukumu namna gani nyinyi? Wa madha turiduna min Ali, na mnachokitaka ni nini hasa kwa Ali? Kwa hivyo katika silsila na muhadhara huu wa Karbala na muhadhara huu wa kifo cha Imam Hussein katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, tutakuwa tunazungumza mapambano ya makafiri na wanafiki na Waislamu mambo leo dhidi ya mtukufu Mtume kuanzia Maka mpaka leo katika ulimwengu wa leo, na tutaeleza shawahidi mbalimbali vita vinavyoendelea kupigwa vita Uislamu kwa jina la Uislamu. Tunasema wazi kwamba vita hivi vilikuwa kati ya wanafiki ambao nia yao kubwa ilikuwa ni kutokomeza Uislamu kwa jina la Uislamu. Wako leo waliodai kwamba Yazidi hakuhusika katika kumuua Imam Hussein na MUAWIYA hakuhusika, wakitaka kuyasafisha majina ya watu kama hawa. Ni wazi kwamba huwezi kumtoharisha mtu ambaye tayari ashakuwa ni najisi, huwezi kumtoharisha nguruwe wala mbwa. Wao kama fiqhi imedai kwamba hawa ni najisi, hawawezi tena wakawatohara. Kwa hivyo kama MUAWIYA tayari mmeshazungumza, maanake kuna tabia ya kusema kwamba Shia wanamtukana MUAWIYA, we Shia wanamtukana Yazidi, Shia hawamtukani MUAWIYA, Shia na Sunni wanamtukana MUAWIYA. Na vitabu vya kwanza kuthibitisha kwamba MUAWIYA hafai na kwamba alikuwa ni najisi na kwamba alikuwa na muovu mkubwa akiupiga vita Uislamu ni vitabu vyenu nyinyi wenyewe Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini ni kawaida yenu kukataa vitabu vyenu mkawa mnatupia mpira kwa Mashia. Kwa hivyo katika muhadhara huu wa Muharram wa Aba Abdullah al-Hussein, na sisi tunaweka wazi mambo, kila kitu kwenye meza na hatufichi lolote. Tutatoa vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa vilivyozungumzia sira sahihi ya MUAWIYA bin Abi Sufyan, ambaye na yeye aliendeleza mapambano dhidi ya Uislamu na dhidi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuwaua masahaba wa Mtume, kwa kupigana na vita na Imam Ali na kutayarisha mauaji ya Imam Hussein alaihi salam na kizazi chake chini ya mikono ya mtoto wake ambaye alimrithi yeye Yazid bin MUAWIYA. Haya tunayaweka wazi ili watu wajue nini Shia wanaamini na nini haki na nini batili, bila ya kuifunika chini ya zulia. Hatufuniki mambo chini ya zulia sisi, bali tunayaweka juu ya zulia ili kila mtu anayetaka kujua haki ajue haki, anayetaka kujua batili ajue batili. Ni hiari yako, ukiamini ni hiari yako, usiamini. Muhadhara huu hauna nia kutaka wewe lazima uamini haya tunayosema sisi, lakini nia ni kuweka wazi yale yaliyozungumzwa katika vitabu ambazo ni mu'tabara, vitabu ambavyo vinaaminika. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukur, wassalamu alaikum.